E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimeshika nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Nakumbuka kwamba moja kati ya issue ambayo imekuwa ikichukua nafasi kubwa kwa hivi sasa ni moja kati ya issue ikimhusu superstar mkubwa sana kutokea Marekani ambaye huyu si mwingine bali ni P Diddy, ambaye of course jina lake limeweza kufahamika na idadi kubwa ya watu na wengi wamezidi kuliangalia katika negative way kwa asilimia kubwa sana au katika mazingira ambayo ni hasi kutokana na issue hii ambayo imeweza kumkuta muda huu ya kuweza kuhusishwa na masuala ambayo yanahusiana na kuweza kuwalawiti wanaume, especially wasanii wakubwa sana. Lakini nje ya hapo pia amekuwa akijihusisha na biashara za kingono ambazo hizi bwana amekuwa akimiliki makampuni ya kingono ambayo haya amekuwa akisupport. Lakini kubwa zaidi ni kwamba moja kati ya mjengo wake ambao anaumiliki ambao huu bwana upo Miami uliweza kuvamiwa na FBI hivi karibuni na of course ukaweza kukutwa na mafuta au vilainishi ambavyo hivi huwa vinatumika kwenye swala la kujamiana kwa namna moja nyingine. So ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na P Diddy bwana ni rapper mkubwa sana na ni mtu mwenye mafanikio makubwa akiwa na utajiri wa takriban USD bilioni 1 za Kimarekani, which ambavyo ni pesa nyingi sana ambazo yuko nazo. Kwa hapa Tanzania tunaweza kumcompare na utajiri wa Mo Dewji. So kuna vitu vingi ambavyo vimekuja ku happen kuhusiana na vitu vyake ambavyo amekuwa akihusishwa navyo, japokuwa ni mtu ambaye ni mfanyabiashara, anamiliki makampuni mbalimbali kama kampuni lake linauzalisha vinywaji aina ya whisky ambayo inaitwa De Leon. Lakini pia ukiachana na De Leon, yupo kwenye masuala ya uwekezaji wa majumba na majumba mengi sana, lakini pia na record label yake ambayo inaitwa Bad Boys au sio bana, ambao hii bwana amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu sana. So hizo ni baadhi ya biashara pia ambazo zimekuwa zikichagiza yeye kuweza kufika katika level fulani, lakini nguvu yake ya ushawishi mkubwa ambayo yuko nayo katika industry, lakini pia katika maisha ya kawaida ndiyo ambayo imekuwa ikimvutia kuweza kujikuta idadi kubwa wasanii bwana wanahitaji kuweza kuonekana wakiwa na role naye, lakini mbaya zaidi wanapoonekana wako karibu naye ndipo ambapo yeye anakuwa anachukua nafasi hiyo kutaka kuwaingilia kinyume na maumbile au kuweza kuwarubuni kwa namna moja nyingine. Na kwa wanawake amekuwa akionekana kwamba ni mnyanyasaji kweli wa kijinsia, na hivi karibuni pia ameweza kudai kwamba ameshawahi fanya hivyo vitendo na macelebrity wakubwa sana wengi. So kama serikali inaweza kumfungia, basi atakwenda kuvujisha vitu vyote ambavyo alishawahi kufanya na hawa watu. So almost kwamba ni issue ambayo imekuwa very serious kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kutokea hapa 255 kuna moja kati ya issue kubwa ambayo imeweza kuibuka pindi ambapo Diddy ameanza kushutumiwa na haya masuala ya kuweza kujihusisha na masuala ya kuweza kuwalawiti wanaume, lakini pia kuweza kuwa ni mnyanyasaji wa kijinsia na vitu kama hivyo. Kuna wasanii ambao wameweza kushutumia sana kutokea Afrika, akiwepo msanii kama vile Burna Boy ambaye of course anatokea kipande cha Nigeria pale. Lakini hapa 255 pia yupo Diamond Platnumz ambaye huyu bwana watu wengi wameanza kugesa sana kutokana na moja kati ya interview yake ambayo aliweza kuifanya kipindi cha way back au kipindi cha nyuma kidogo, kwa kuweza kudai kwamba alishaifika nyumbani kwa Diddy, na alipofika nyumbani kwa Diddy bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo aliweza kuvifanya pale nyumbani kwa Diddy, na of course vitu hivi ambavyo alifanya sometimes sio vya kuweza kuonesha katika social media, kwa sababu ni vitu ambavyo vina future ya mbele, kitu ambacho of course kiliweza kuzua doubt sana kwa watu kwa kuweza kuunganisha matukio ambayo limeweza kumkuta P Diddy right now. Lakini pia wasanii wengi wa Marekani wamekuwa wakihusishwa na vitendo hivi ambavyo Diddy amekuwa akivifanya. Tumeona msanii kama vile French Montana, kuna baadhi ya video zake ambazo ziliweza kuvuja akionekana yuko kifua wazi na Diddy akiwepo kifua wazi akiwa amejifunga taulo fulani hivi na akiwa anamwimbia happy birthday to you. Lakini pia nje ya hapo pia kuna msanii kama vile Justin Bieber ambaye of course anahusishwa na masuala haya, lakini pia Meek Mill, na huku Afrika pia kuna msanii kama vile Burna Boy, lakini pia na Diamond Platnumz. So ni issue ambayo imezidi kushika hatamu kweli kweli na kuweza kuangaliwa katika jicho ambalo ni la kiutofauti kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wengi ni kama vile wamekuwa wakiwa na doubt kwamba hawa watu bwana wanahusishwa na vitendo hivi ambavyo of course si vizuri kwa namna moja nyingine, kwa sababu kwa upande wa maadili yetu especially kwa Afrika tunaamini kwamba vitendo vya kuweza kumlawiti mwanaume mwenzio na vitu kama hivyo ni kitendo kibaya sana sana sana. So kwa P Diddy bwana kuweza kufanya vitu kama hivi imeweza kumfanya idadi kubwa watu bwana kuweza kumwangalia katika jicho la tofauti, lakini pia ameweza kupata attention kwa asilimia kubwa sana duniani kote, kwa sababu ni kitendo ambacho kimeweza kuzungumziwa duniani kote, kwa sababu ni issue ambayo inamhusu superstar mkubwa ambaye ana power, naweza nikasema na influence ambayo ni hali ya juu sana katika maisha ya watu, na idadi kubwa watu tulikuwa tunamwangalia kama ni role model. So kwa hivi vitu ambavyo vinatokea kidogo vinakuwa ni gumzo sana, na kila mmoja pia anakuwa anazungumza la kwake ambayo anakuwa analishi analisi pia.
Lina impact kwa namna moja nyingine. So kwa upande bwana wa Diamond Platnumz yuko sehemu ambayo ni nyembamba kwelikweli kutokana na issue hii ambayo imeweza ku happen kuweza kujikuta ina affect pia katika biashara yake ya hivi sasa ambayo imebase katika muziki, lakini pia na biashara zingine ambazo anakuwa anazifanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua headline sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana inazidi kuiangalia issue hii katika namna ambayo imekuwa ni ya ukubwa sana. Kwa wale wote ambao walishawahi kuonekana wapo karibu na P Diddy, obviously wako katika nyakati nyembamba zaidi, kwa sababu dunia imezidi kuwasema kwa kiasi kikubwa sana kuweza kujikuta wako kwenye mazingira ambayo ni magumu sana sana sana. So Diamond Platnumz bwana, kumbuka kwamba alikuwa kipande cha Sweden, ameweza kutua hapa 255 na direct ametoka kuperform show yake Mbeya City pale, ikiwepo ni moja kati ya show ambayo ni kubwa sana ya Wasafi Festival, lakini tarehe 30 siku ya kesho anakwenda kuperform kipande cha Amsterdam. So ni kati ya wakati ambao amefanya show nyingi sana hapa karibuni, ambao of course imeweza kusongamana kweli kweli, na hiyo inadhihirisha kwamba ni hustler kweli kweli, ni mtu ambaye ni mpambanaji, lakini upambanaji wake bwana ndio ambao unazidi kumfanya anazidi kuexcel kwa asilimia kubwa sana, japokuwa watu wamekuwa na doubt kwamba ni mtu ambaye of course anajihusisha labda na vitu kama hivyo ambavyo vimeweza ku rise up na scandal za P Diddy na vitu kama hizo. So ni moja kati ya wakati mgumu sana kwake, lakini ndio wakati ambao pia umeweza kumpa opportunity kubwa sana za kuweza kuperform show nyingi sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.